Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka ile channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi wakiweza kujiandaa na mashindano mawili ambayo ameweza kubakia mkononi mwao. Hapa nazungumzia katika upande wa makombe, nazungumzia kombe la FA ambapo wataingia kuweza kucheza michezo yao ambayo imeweza kusalia. Kama watashinda itajulikana, na kama matokeo yatakuwa vipi utaweza kujuzana. Lakini kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Young Africa unafahamu ya kwamba imekuwa ikiendelea kuweza kutikisa kila sehemu kutokana na ushindi wake ambao aliweza kupata huko na kuweza kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inatarajiwa kuweza kupigwa mapema kabisa mwezi Mei mwishoni, ukiweza kushuhudia wachezaji wakiwa wanaitamani kabisa hiyo fainali, wakiweza kuihitaji kimchezo zaidi. Kwa hiyo unaweza kushuhudia kuhusiana na namna ambavyo Yanga imekuwa ikiweza kujiandikia rekodi kila kukicha. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na mfungaji wa klabu ya Young African almaarufu Fiston Kalala Mayele. Unafahamu kuhusiana na ubora wake, amekuwa ni moja kati ya striker ambayo kila timu zimeweza kutima, watu wengi wameweza kutuma ofa za kuweza kumtaka mchezaji huyo, huku zikiweza kutajwa vilabu kama Raja Casablanca, pia kuna Orlando Pirates kutoka kule Afrika Kusini, pia na Kaizer Chiefs kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, pamoja na Al Hilal Omdurman kutoka kule Sudan, wakiweza kuhitaji saini ya mchezaji huyo ambaye amekuwa ni kinara katika wafungaji sasa hivi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, na pia akiweza kuchuana katika kuchukua kile kiatu cha kombe la shirikisho barani Afrika katika wafungaji. Sasa ukiachana hivyo, kuna msanii kutoka Tanzania, msanii wa Bongo Flava, anazungumzia si mwingine bali ni Fundi Manyumba Baba Levo, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika jambo ambalo likaweza kuwashtua watu wengi na wengi ambao walikuwa wakiweza kutamani hilo jambo liweze kutokea kama ilivyokuwa kwa Baba Levo. Baba Levo aliweza kuandika kwamba anatamani kuweza kuona siku moja Fiston Kalala Mayele akiweza kuichezea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, yani akimaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinapaswa kuweza kufanya kupitia shirikisho la soka la Tanzania TFF kuweza kumpambania Fiston Mayele ili kuweza kupata uraia wa Tanzania, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanawakilisha vyema Tanzania kutokana na ushindi ambao wanaopatia klabu ya Young African. Fiston Mayele amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa katika eneo la ushambuliaji ambalo amekuwa ni mwiba mchungu kwa timu ambazo anakutana na klabu ya Young African. Hivyo Baba Levo akawa na imani kwamba Fiston Mayele akiwa pale katika timu ya taifa ya Tanzania huenda kuna kitu ambacho anaweza kukiongeza katika eneo hilo la ushambuliaji. Kumbuka mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka huu bwana BM3 Brad Morrison aliweza naye pia kutoa la kwake la moyoni akiomba kwamba aweze kupewa uraia wa Tanzania. Hiyo ni baada ya kwamba alidai kwamba kuna wachezaji kutoka nchini Ghana kule hawapewi thamani ambao thamani ile ambao wanaitaka kwa sababu ya wachezaji kutoka nje wanapewa na thamani, wenyewe wachezaji ambao wanacheza ligi ya Afrika hawapewi thamani Kule nchini kwao Ghana. Hivyo akawa na imani ya kwamba kama Tanzania wachezaji wanathaminiwa hivyo, akawa anaomba kwamba aweze kupatiwa angalau ka uraia ili aweze kupiga katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Watanzania wanatamani kuweza kuona hao wachezaji ambao wanakuja hapa kucheza katika ardhi ya Tanzania, katika ligi ya Tanzania, basi waweze kupata kitu chochote ambacho kitawafanya waweze kutambulika kama Watanzania. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kutinga katika timu ya taifa ya Tanzania? Je, unakubaliana nalo? Kama vipi, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.